Mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo Mungu amenipa neema nikushirikishe neno lake kwa ufupi. Hili ni neno ambalo watu wengi wanalijua na wamewahi kulisikia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Mungu alimwambia Adamu kwamba matunda yote niliyopanda katika bustani hii. Biblia inasema kwamba alipanda matunda ya tamanio kwa chakula, matunda kwa ajili ya chakula, alipanda matunda ya mti wa uzima, lakini pia alipanda matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamwambia mwanadamu, usile matunda hayo kwa sababu hakika yake utakufa. Lakini shetani alipokuja kumtokea nyoka, na ndipo hapa ndipo ambapo fundisho lilipofushwa. Watu wengi wameaminishwa kwamba Mungu alisema msile matunda ya mti wa katikati, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Mungu hakuongea kwa habari ya tunda la mti wa katikati. Mungu aliumba miti aina mitatu, miti kwa ajili ya chakula ambayo ilikuwa ni mingi sana, lakini Mungu aliumba tunda la uzima ambalo ilikuwa ndio mti wa katikati, lakini vile aliumba tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa Mungu alituzuia tusile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio maana nyoka akamtokea mwanamke akamuuliza, ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu wenu? Ni kama anataka kuthibitisha, je, huyu mwanamke anajua alichokisema Mungu kwamba msile tunda la mti wa katikati? Lakini mwanamke akajibu, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Ukitafuta neno hili kwa hekima ya kibinadamu unaweza ukajua kama huyu mwanamke alijibu sahihi kwa ufasaha, lakini ukiongozwa na Roho wa Mungu akakufunulia utagundua kwamba huyu mwanamke alikuwa kinyume kabisa na agizo la Mungu. Mungu alisema msile matunda ya mti uzima wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini yeye anasema Mungu amesema tusile matunda ya mti wa katikati, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Mungu amesema msile kwa sababu mkila hakika yake mtakufa. Mwanamke anasema Mungu amesema tusile wala tusiguse. Ameongeza neno ambalo Mungu hakulinena. Lakini zaidi hapa anasema kwamba msije. Tafsiri yake ni nini? Kwamba tunaweza tukafa au tusife. Lakini Mungu anasema hakika utakufa. Mtakatifu mwana wa Mungu, watu wengi leo wamedanganywa kwa kulichukulia neno juu juu. Hawatafuti muda kutafakari neno, hawatafuti muda kujifunza neno. Leo duniani, dunia yote imeaminishwa katika uovu kwamba Mungu alisema msile tunda la mti wa katikati, which is not true. Mtakatifu, Mungu alisema usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu ukila utakuwa kama Mungu, ukijua mema na mabaya, ukiamua kutenda pasipo kuuliza na kuongozwa na Bwana wako ambaye Mungu aliyekuumba. Asubuhi ya leo Mungu akupe neema ya kulijua neno lake. Mungu akupe neema ya kusoma neno ili ukaione baraka na utukufu wa Mungu. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Usisahau kusubscribe TV yetu, YouTube TV ambayo iko hapo, subscribe ili tuweze kujifunza na utapata mafundisho mengi. Mungu wa mbinguni akubariki.